Pili, nikisema na wewe umekuwa kama watoto, unafikiri mimi huwaga na danganya? Papa Pili, hayo manguo ya mekundu hapa umevaa manguo ya nini? Wewe ni mtoto eh? Hii sikukuu anasema ni ya watoto na ni ya watu ambao wanapenda. Hebu niambie, una mwanamke mwingine? Una mwanamke mwingine? Papa Pili, tokea nimezeeka, yani unafanya vituko vya ajabu ajabu, yani kama vile umerudi utoto. Papa Pili, hebu nenda kafue hizo nguo. Hizo nguo sio za kwako, na hilo shati hautolivaa leo Papa Pili, hautokwenda kazini hivyo. Unafikiri sijui kwamba leo unaenda kukutana na kina Hadija? Unafikiri sijui? Yaani umeniacha hapo ukasema hili lilimbukeni likae hapa kwa sababu nimepoteza hata mwelekeo wa maisha yake kwa sababu nimezeeka, si ndio Papa Pili? Hapo nenda ndani, kafue hilo shati, kafue hilo shati, haujalingana na Pili wewe. Usinipigie kelele na sitaki na uniongeleshe, sitaki maelekezo mengi. Nimesema kafue hilo shati kama unataka kwenda.
Hivi we mwanamke, unapozidi kuzeeka ndo akili zinazidi kutoka ama ni kitu gani? Kwani mimi kuvaa hivi wewe inakuumiza kitu gani? Na tokea siku gani ambayo ulinipangia mavazi? Eh? Ama kwa sababu leo umesikia watu wanapendana, ni lazima umpende mpenzi? Eh? Hivi wewe, hizi sikukuu zimepita ngapi tokea wewe ukiwa mtoto kijana mpaka sasa hivi umezeeka? Ni leo umeijua. Sikiliza nikwambie, eh? Huyo anayejaza hicho kichwa chako na ujinga ataendelea kukijaza na ujinga. Eh? Mimi nawapenda pia wafanyakazi wangu na pia napenda watu wote. Kwa hiyo hii ni ishara tu ambayo nimewakilisha. Umesikia mke wangu? Na kama unajiona kama umepoteza thamani baada ya kuwa mzee, hilo mimi sijaliongea. Hayo ni wewe unasema, mwanamke kiraruraru. Yaani usione unaambiwa kitu na
Hivi Baba Pili, nikuulize, Pili avae manguo mekundu na wewe uvae manguo mekundu eh? Kwani ungevaa manguo meusi kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuvaa haya manguo mekundu? Ni nani ambaye unamuonyesha kwamba unampenda sana? Unajua Baba Pili, wakati mwingine najiuliza eh? Hivi nilipotezana na wewe wapi? Nilitokana na wewe wapi? Wakati unatakiwa uzeeke, sasa hivi ndo tuwe nyumbani, hata tunapika kichai, tunakaa hapa sebuleni tunakunywa kichai chetu, lakini wewe ni kuruka tu, ni kuruka tu, kiruka njia. Yaani umekuja kuwa kiruka njia ulivyokuwa mzee eh? Yaani wakati wote ulikuwa ni kama mwanaume, lakini sasa hivi ni kiruka njia, kiruka njia. Tena usinieleze hayo maneno kwa sababu najua huyo Bili sasa hivi kuna mpango ambao mnapanga, mnataka mnianze kuniharibia. Maanake namna ambavyo anajitai dadi, baba, sijui vitu gani. Mbona zamani alikuwa semi hivyo? Mbona zamani ulikuwa unamtupa nyuma kama koti eh? Nikuulize tu, sasa hivi kimebadilika.
alafu wacha nikwambie, kesho ni siku ya watoto, wanaenda kuoana. Wewe uwepo usiwepo, hakuna kitu ambacho kitabadilika. Sasa utachagua utaenda ama hautaenda. Mimi nitakwenda kumsapoti kijana wangu wa kwanza Billy, ili apate kumuoa mtu anayempenda katika maisha yake. Wewe utaamua, na uache kuniambia usiende, kimepanda kimeshuka. Mimi ni mwanaume na nimeamua hivyo.
Baba Pili, Baba Pili, Baba Pili, Yesu, Yesu. Yaani Baba Pili, unaanza kujidai wewe ni mjanja sana sasa hivi unampenda huyo kijana eh? Yaani unaenda kuniletea ule ngarara huku nyumbani, si ndio? Unaweza kujidai ni kijana wako wa kwanza. Ulikuwepo wapi siku zote? Usijue kwamba ni kijana wako wa kwanza. Hivi nikuulize Baba Pili, umepandwa na misimu, ni mashetani amekupanda. Hicho kitu ambacho unakitafuta Baba Pili utakipata, na sitakuwepo hapo, na sitakuwepo mmoja wao wakati unakipata. Sasa hivi kimebadilika nini? Ni nini anaanza kukupenda? Ni nini ambacho umempatia? Kama sio kuna mwanamke ambaye anakusubiri, ambaye Pili anamjua sasa, anajaribu kuficha ficha, na wewe unaanza kumpenda na kumpatia vijipesa pesa. Yaani mimi nilivyokataa silete ile ndandarara huku nyumbani, wewe ukaona ile ndandarara ni kitu cha kuleta huku nyumbani. Ile ni mwanamke sasa. Mwanamke ameweka makucha, ameweka mawiki yakageukia huku. Yaani huyu mwanamke anakuja kufanya kazi gani hapa? Amekuja kutembea tembea eh? Ni amekuja amesikia mimi nakuja kukagua watu ambao ni wasuri eh? Wanaenda kukompea ulimwengu huko. Papa Pili, Papa Pili, usitake nichanganyikiwe. Usitake nichanganyikiwe sasa hivi.
Badilisha tabia yako, badilisha tabia yako wewe mwanamke. Sisi sasa hivi ni watu wazima, tunasubiri wajukuu, alafu na kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele.
Kutwa kucha, kila ninapoenda kazini, kutwa kucha. Sikiliza nikwambie, mimi ni mwanaume, nina maamuzi yangu, ninaweza nikaamua nikivae kitu gani na kitu gani nisivae. Huwezi kunipangia wewe, eh? Kama nani unaniambia nini? Huu ni muda wa kujenga upendo, kwa sababu ni muda wa kupelekana uzeeni, eh? Mpaka hapa tulipofika, mke wangu, unaacha kuwa na wivu ujanani, unakuja kuwa na wivu uzeeni. Unajua Mama Bili, mimi nakushangaa wakati mwingine, eh? Hadi wazee una manunguniko. Hebu niache niende kazini bwana. Debora wangu, kesho ndo siku yenyewe, eh? Kesho ndo siku yenyewe tunaenda kufunga ndoa. Babangu amekubali, eh? Huyo mamangu hata asipokubali, najuaga yule ni bendera kata upepo tu, ananipenda kijana wake, atakuja kwenye hiyo ndoa yetu. Itakuwa ni ndoa ya watu wachache sana Debora. Siku nikiwa vizuri nitakufanyia sherehe kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi hata nikifanya sherehe kubwa italeta, mimi sijui haya mambo ya sherehe. Nasubiri mama yangu akizeeka zeeka ataacha uchawi, alafu huyo ndo ambaye atanisaidia mimi kuweza kufanya sherehe. Debora, najua mpenzi wangu, leo ni siku ya mahaba mahabuta, yaani leo ni siku ya wapendanao, Na sisi tunapendana Debora. Bili na kuamini Debora mpenzi wangu, la hazizi nyongo mkalia inu umeapasua paa maini yenyewe.
Ufanye tu mambo yasiharibike, kwa sababu yule mama yako ana drama nyingi sana. Jaribu kumcontrol, kwa sababu sitotaka siku yangu muhimu mambo ya paranganyuke. Najua leo ni Valentine Day, lakini bado haipaswi eti niweze kusahau siku ya kesho. Najua Bili unanipenda kwa moyo mmoja, nipende siku zote. Umesikia Bili? Na huyo mama yako umwambie kabisa, mimi sijaenda kuwa kibaraka wake. Ni kweli naolewa, lakini mimi sio kibaraka wake. Naenda kama mke na sio mfanyakazi. Manake nasikia mama yako kwa kuwageuza wenzake barua vidogo. Hajambo. Umesikia Bili? Nakwambia hilo kabisa kabla tujaingia kwenye hiyo ndoa. Manake moto utawaka. Moto utawaka. Mimi naenda pale kwa ajili ya penzi letu mimi na wewe, na sio kuwa mfanyakazi wa mama yako.
Ah, Debora, mama yangu mbona hawezi kukugeuza wewe mfanya kazi? Mimi nitakuwepo wapi? Eh? Mimi nitakuwepo pale nikizipanga yani na kuzipangua. Manake mama yangu sinamjua mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ndo najua namna gani ya kuweza kumpanga na kumpangua. Eh? Wacha woga, umeolewa na mimi Bili, sio familia yetu, wala hujaolewa na mama yangu. Kwa hiyo unakasirika vitu gani? Eh? Leo ni siku yetu, tufurahi ma Valentine. Wewe ndo Valentine wangu, uba limejaa. Eh? Yaani limejaa. Eh? Yaani nikiliangalia hapa, Debora kesho akukuchi. Yaani sijui kama nitalala hata vizuri. Nitalala na kiwewe, mtoto mzuri Debora. Hatimaye na mmiliki. Yaani natamani hata nitunge na verse kabisa. Sema si unajua Bili sina kipaji cha kuimba mpenzi.
He? Mjomba, unaenda wapi? Wakati umesema leo siku nzima utakuwa nyumbani. Mjomba, usifikiri nakupa lifti. Sikupi lifti. Ukae nyumbani kama ulivyosema leo siku nzima unakuwepo nyumbani. Na mjomba, ulisema kwamba kama nakumbuka hautokuwa na mpenzi, utajilinda mjomba. Ni nini kimekupata? Mbona sikuelewi? He? Na mavazi mekundu. Unaenda wapi mjomba? Ni nani unaenda kumfata mjomba? Unakumbuka juzi juzi umeponea chup chup. Sasa hivi unaenda kuyatibua tena? Ha, mjomba, sindano la pili litakuja. Na shauri yako. Umepona sasa hivi. Usiende kuutafuta mjomba. Eh? Na wewe unajidai leo una Valentine wako, wakati shangazi yangu umemwacha huko kijijini anahangaika, si ndio? Ha? Umemwacha huko hata hela matumizi utumi. Unaenda wapi mjomba? Ha? Ama usifikiri unanifata mimi? Hapana.
Hadija nawe. Hadija. Leo si siku ya wapendana. Na mimi na wewe si tunapendana. Tuna mjomba wake. Tutoe out mwe. Nimechoka kukaa huku ndani. Hata kama ndo naepa vijidudu. Hivyo vijidudu ndugu yangu vitanifanya nitaozea huku ndani. Sikiliza nikwambie Hadija.
Mimi nimechoka kukaa huku ndani na sijioni nikikaa huku ndani. Leo ni siku muhimu sana, wanasema siku ya wapenda nao, na mimi najua Hadija unatupenda. Sasa kwa nini usitutoe out tukapate hata chakula cha tofauti tuvuruge utumbo eh? Hadija, sikiliza nikwambie, mimi tayari nimeshapiga vivazi vyangu, naona na wewe tume mechi, yaani hiki kirangi kitamu eh? Yaani Hadija, sikiliza nikwambie, mimi nimekuona unaoga nikajua tu leo kuna kadeti sehemu, nikasema kwa nini nisitoke?
Mjomba, leo ni ya kwangu na marafiki zangu. Ni kweli nawapenda. Kaa nyumbani, nitaleta nikirudi. Mjomba, mimi siwezi kwenda mahali popote na wewe. Marafiki zangu wananisubiri, wanataka tutoke pamoja. Mjomba, wewe tayari unaweza ukaenda kunywa kahawa na wazee wenzio, lakini sio mimi nikupatie lifti eti twende date. Kufanya nini? Mjomba, hebu niache kidogo, nipumzishe kidogo. We subiri siku sijui ni ya wababa duniani, sijui ni siku gani, hiyo nitakutoa out. Lakini kwa leo mjomba, pumzika kidogo mjomba, niachie nafasi na wewe. Sio kila mahali unataka kwenda na mimi, unataka kwenda na mimi. Mjomba, tambua mi bado binti mdogo, na pia huko ndo nitakapopata na wachumba niweze kuolewa. Ama hutaki mahari tena? Umechoka na mahari eh?
He? Mahali nataka eh? Tena umlete mwenye pesa pesa, alete mapesa mengi, yaani tukija tunajisosomora, lakini nako kale kamkate kanene kamkate kakubwa kasinia kale, sijui wanaita pizza pizza, pizza la mjini ina tu vitu tuna ni tutamu, ni tutamu, yaani hako ndo ambapo nimekaa kumbuka na kale ka juisi ii, sijui wameweka vinini, yaani na vale vya urembo wameweka vinarembeka rembeka, ndo hivyo nimevikumbuka eh? Basi ufanye ulete hapa nyumbani, mi nitaka hapa kahawa, nani akachafue tumbo? Yaani nikachafue tumbo na kahawa mimi sasa hivi. Ii, sio msimu huu wa kahawa, huu tunakula vitu vitamu na vizuri. Hadija, sikiliza nikwambie, ulete hiyo tu pizza, tu pizza, tumkate, tuna nyama nyama, tuna tu sausage. Usisahau kuweka huko yale madude, sijui wanaita manini.
Ngoja nimfate huko huko. Haiwezekani yeye ndo amenisahau. Leo watu wote wanasherekea, mimi Pendo inakuwaje? Yaani kaniacha nyumbani kwamba kama mfanyakazi, na yeye kaniamua kunigeuza kama mama yake anavyonigeuzaga. Hivi huyu mwanaume mwanaume gani eh? Nilipata wapi mwanaume ambaye yani hata hajui kumjali mke wake? Ina maana bora hata pale nilipokuwa nafanyishwa kazi eh? Pendo nakosa huduma zote za msingi ambazo mwanaume anatakiwa ampatie mke wake. Yaani niko tu kila kitu lazima ni force, ni force. Jamani, leo anitoe out, sikubali. Ama zangu ama zake, huko huko kazini kitawaka. Ajue na mimi kwamba na mahitaji yangu, nataka nitoke out, nataka niende kama wenzangu. Jamani, kila kitu mimi nakuwa mwisho mwisho tu, mwisho mwisho jamani, kama uko kwa ubwabwa. Vipi bwana? Nimeamua nije tu huku huku mwenzangu, maanake sioni mwaliko, sioni nikiambiwa chochote. Unategemea mimi nimewekwa ndani ni pambo ama ni kitu gani, ama ni mfanyakazi wako? Sikiliza nikwambie, mimi nataka nitoke out. Wenzangu leo wanatoka out, wamevalia mavazi mekundu, na mimi nataka nipelekwe huko, uninunulie maua, unipe zawadi. Ndivyo ambavyo watu wanavyowafanyia wake zao. Mimi mbona hujawahi kunifanyia kitu chochote cha msingi? Ama Pendo ni tofauti na hao wake zao? Mimi mmenioa sasa, sijui ni nini yani mmenioa.
Hivi wewe umewahi kuwa kichaa? Yaani unanifuata kazini nikutoe out, hiyo pesa umenipa eh? Kwanza hizi nguo umevaa umekuwa kama jongololo jongololo jongolo. Hey, we mwanamke, mbona unapenda kunitia aibu eh? Hebu ondoka kabla watu wengine hawajakuona bwana, wakaja wakafikiri Pita nimeoa kichaa. Nguo gani hizo zimekuchora namna hiyo? Hivi wewe Pendo, wewe una akili timamu kweli eh? Unataka utoke out, umesahau kwamba tunatakiwa tulipe kodi. Kwa hiyo unataka ule hela ya kodi, alafu utalala wapi eh? Kwenye hayo maua? Hebu toka bwana, wacha kuniletea mambo ya ujinga. Tunatakiwa tupange budget, hatukai bure pale.
Eh? Wale yule mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba sio ndugu zako. Watatutoa pale waeke vitu pale nje. Haya, fanya rudi nyumbani huko. Kama ungekuwa unataka hela za Valentine Day, ungefanya kazi kwa bidii, ukatafuta, ukaniambia mume wangu hii hapa, twende tutoke out, hata mimi pia napenda kupendwa.
Yaani kila siku wewe, sijawahi hata siku moja tokea nimeolewa nikawa na furaha na wewe Peter. Yaani unathamini hiki kikazi chako ambacho kinakupa hela ambayo hata haitutoshi sisi wenyewe. Hiyo hela ya mama mwenye nyumba tutaimega kidogo. Leo nataka nitoke out. Nimeshasema napenda hakuna mahali naenda. Naenda kukaa huyo jongololo ndo mimi sasa. Si jongololo. Mimi ni jongololo. Kwa sababu nimesimama, sina vikalio, unaniona kama vile jongololo. Ndio ni jongololo anayeng'ang'aa. Niko hapa.
Endelea kukaa hapa, kwani unazuiwa? Eh? Ili mradi tu usinibuguzi. Utakaa mpaka ukauke uzazi. Wacha nikaendelee na kazi. Mwanamke akili hauna wewe. Unataka kodi, unataka Valentine Day, unataka nini? Hiyo Valentine Day ipo tu, ni siku iko kila mwaka, eh? Wewe sasa hivi unachotakiwa kuangalia ni maisha yetu, sio maisha ya Valentine Day. Yuko wapi kwanza huyo Valentine Day? Hebu toka bwana, wacha kunipotezea muda mimi Peter.
Seba baba, haya mambo yote mazuri mazuri umeyajulia wapi baba? Hebu angalia leo tuko huku bichi jamani. Na mimi naweza kuogelea. Nilizoea kupiga chakadindi kule kwenye mto. Unajua kwetu mamito ndo mingi. Yaani unasimama kwenye jua kubwa unajirusha ngalacha. Unarukia huko. Lakini leo nimeona bahari, bahari. Seba, umenipa raha. Yaani umenipa raha Seba. Yaani umenikumbusha mbali. Seba baba. Baba, hivi leo ndo ile siku wanasema wapenda nao, ukanivalisha nyekundu nyekundu, ukanileta tukaja tukakaa huko. Seba baba, nilijuaga ni watu wenye pesa tu wanaweza wakakaa baharini, kumbe hata mimi Rozi nilikuwa nachelewa wapi nisipate chaka langu, nimekuja kukupata sasa hivi. Unajua Seba baba, kuna wakati mwingine nilikuwa najiona kama vile sijui nimekuwa kitu gani, lakini Seba baba, yaani umenibadilishia maisha. Uwi, siwezi hata
Ah, mke wangu, kwako wewe mimi naweza nikafanya kitu chochote kwa sababu nakupenda mke wangu, eh? Hebu enjoy maisha, eh? Maisha ni mafupi, kila siku nakwambia mpenzi wangu, tunatafuta pesa, tunatafuta za nini? Kama huwezi kula hiyo pesa, eh? Ukaenjoy maisha, hiyo pesa ikubadilishi. Sasa hiyo pesa ni ya kazi gani? Si bora uachane nayo. Ndio maana nikakwambia Rozi, yapo maisha mengine, nataka nikuonyeshe maisha mengine. Unapata pesa, una save pesa, una enjoy pesa. Kama ukiona haiwezi kukufanyia hivyo vitu, tafuna hiyo pesa yenyewe, eh? Unaiacha kazi gani? Unaacha ya nini? Eh? Ni makumbusho. Mke wangu, umependeza. Yaani umependeza na hizo nguo za bichi sijawahi kuona.
Seba baba, tatizo lako mimi na wewe ni hapo kwenye hizo nguo za uchuchi ndo unaniambia nimependeza. Seba baba, yaani unajua mimi hata sijawahi kuvaa hivi, nikaacha ili tumbo likaning'inia, yaani tambi likakaa huko nje, likatoka na litovu likatoka, yaani likachungulia mbele. Ui baba, ningewezaje? Yesu, nilivyokuwa naona aibu na hivi vitako vyangu sikonzi, nilikuwa nafikiri nilikuwa naweza. Yesu Seba baba, yaani wewe ndo umekuja ukanifanya sasa mimi nikaona sasa huyu mpenzi wangu anataka nitafanyaje? Wanasema bebi wako akitaka chochote upendeze unavaa tu. Lakini baba, haya hivi unafikiri naweza kutembea hata hapo dakika mbili nikaenda nje kutoka nyumbani? Yesu, nitaweza nikakauka. Nitakauka. Haya ni mavazi tu ya bichi. Lakini Seba, mimi nafurahi nimekupata bwana. Haya maisha nilikuwa sijui kama ni matamu namna hii. Unajua kuna watu wengine hatujajua utamu wa maisha Kama ni hivi upo. Na enjoy maisha jamani. Kila mtu ana